Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali subscribe, like kisha comment. Matunda ya kiwi. Msikilizaji na mtazamaji, nimepata fursa ya kupata matunda ya kiwi. Matunda haya ya kiwi ambayo sio mengi sana katika nchi zetu, na nimeonelea nipate kushare pamoja na wewe. Matunda haya ya kiwi ni madogo lakini matamu sana. Ukiyatoa maganda yake ama bila kutoa maganda yake, lakini kwa ushauri mzuri ni kuyatoa maganda. Kuna virubutisho na vitamini mbalimbali kutoka kwa matunda haya. Matunda haya ya kiwi na faida zake ni nyingi sana. Faida zake ndizo hizi: husababisha kupata usingizi, mtu kupata usingizi mzuri na utulivu sana. Matunda haya yana vitamini mbalimbali, vitamin C hupatikana na ile ya iron pia hupatikana humo. Utumizi wa kula kiwi huongeza madini ya iron. Unapotumia matunda haya ya kiwi inaongeza hii vitamini ambayo inakuwa inaitwa iron, na vitamin A hupatikana. Na kiwi ina uwezo kulinda macho yako kuona vizuri wakati mtu anakuwa mzee. Husaidia sana katika hali ya usagaji chakula tumboni, kupata hali nzuri ya haja, yani choo. Na kwa kina mama wajawazito husaidia kukua kwa mtoto na kumkinga mtoto kwa ulemavu wa akili. Husaidia pia kuimarisha ngozi yako. Matunda haya ya kiwi pia ni husaidia kwa maradhi ya kisukari, saratani, shinikizo la damu ambao ni high blood pressure, na kushusha yale mafuta mabaya, bad cholesterol, yani cholesterol kuweka ikiwa hali ya chini. Haya ni baadhi ambao nimeyapata kutoka kwa matunda haya ya kiwi, faida zake. Mtazamaji na msikilizaji, hivi ni vitu asilia, ni vitu vya asili, ama ni vitu ambavyo tunaviona, ni vitu ambavyo tunanunua, ni vitu ambavyo tunatumia ili tunapotumia kula mbali zaidi kuna faida zake. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali mtazamaji na msikilizaji, subscribe, like kisha comment.